Natamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali ni kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na pumzana, sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote huwaga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kutimiza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na suna ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na hili la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefuatilia mjadala wa asubuhi ulivyokuwa unaendelea na namna watu walivyokuwa wanataka kulipotosha jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa niko Lindi, nimerudi jana. Athari za pesa kutopelekwa kwenye pesa za export levy, kutopeleka bodi ya korosho, mtaziona mwaka huu kwenye mapato ya korosho, mtaziona. Kwa sababu naamini labda Mheshimiwa Mpango anachotaka yeye asikie kwamba korosho zimeshuka uzalishaji, ndo atafurahi labda. Nachotaka nikuambie Mheshimiwa Mpango kwamba sasa hivi bodi ya korosho mwaka huu imeshindwa kutoa salfa yenye ruzuku, hawajatoa hata mfuko mmoja mpaka sasa. Kwamba sasa hivi ninapozungumza humu ndani ya bunge mfuko mmoja wa salfa unauzwa shilingi 70,000 wakati kutoka shilingi 30,000 ya mwaka jana. Ninapoongea ndani ya bunge, chupa ya dawa ya viuatilifu ambayo ilikuwa inanunuliwa shilingi 15,000 sasa hivi inauzwa shilingi 51,000. Wakulima wanakopeshwa kwa riba kubwa. Yako makampuni nimeyakuta yako jimboni yanakopesha wakulima. Sasa Mheshimiwa Mpango, unachokitaka kwamba mazao yote yafe na korosho ife, jibu litapatikana mwezi wa 10, wala sio mbali. Korosho itakufa ili ufurahi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanataka kukupotosha hapa kwamba export levy ni fedha ambayo wakulima sio ya kwao. Tunasema fedha ya wakulima kwa sababu korosho zimelimwa na wakulima, na fedha ile kwa mujibu wa sheria 65% inakwenda kwenye maeneo yaliyolima korosho. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Mpango, ile fedha ndiyo iliyokuwa inatumika kutengeneza ama kuandaa miche. Wataalamu wa hazina wapo pale wananisikia, wamekwenda kule, wamezunguka Lindi na Mtwara kwenda kuangalia wale watu waliokuwa wanaandaa miche, na mlikuwa mnasema mnakwenda kufanya tathmini, mmefanya tathmini, mmemaliza, mnawalipa lini? Wale watu wanalipwa lini? Ninapoongea kuna watu leo nyumba zao zimewekwa bondi na benki. Bodi ya korosho iliingia mikataba na wazalisha miche, mpaka sasa hakuna. Nimezungumza nao wanalia. Sasa Mheshimiwa Mpango, unatakaje? Tuache kulima korosho? Tuambie. Na anayesema kwamba 65% sio fedha ya wakulima, maana yake ni nini? Fedha hii ndiyo iliyokuwa anafanya utafiti, na mkumbuke kwamba kituo cha utafiti cha Naliendele ndio miongoni mwa vituo bora vya utafiti vya korosho barani Afrika, imepata na tuzo. Wao ndio wamefanya utafiti wa korosho, wamepeleka korosho Nigeria, wamefanya utafiti wa korosho, wamepeleka korosho Gambia, wamepeleka korosho Ivory Coast. Jana nimewaona watu wa Naliendele wanalalamika hawajapata fedha ya maendeleo hata shilingi 10. Umezuka ugonjwa wa mikorosho, wote mmeona. Waziri wa kilimo alikuwa anahangaika hapa na naibu wake. Umezuka ugonjwa wa mikorosho inakauka kule Liwale. Wanashindwa kufanya utafiti, hawana fedha hata shilingi 5. Sasa kuna mtu anasimama anasema fedha za export levy sio za wakulima, ili iweje mikorosho ife? Sasa Mheshimiwa Mpango, mimi nasema nimesikia mwenyekiti wangu wa wabunge wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Bwege ametangaza maandamano. Andaeni magereza, mtatufunga. Kama mmeandaa askari kuja kutukamata kutupiga, mtatupiga. Ikitokea mpaka tarehe 1 tunatoka hapa, fedha bilioni 200 hamjapeleka, tunakwenda kuandamana, tunadai fedha zetu, tutafunga barabara. Hatutakubali kwa sababu ni fedha zetu, ni fedha za wananchi. Mnataka kuua zao la korosho, tubaki kuwa maskini. Mheshimiwa Mpango, wewe ni mchumi, mchumi wa aina gani ambao ufanye affirmative action kwa watu maskini? Nachojua mimi, serikali kunapokuwa na gepu kubwa la maendeleo baina walionacho na wasionacho, hawa wasionacho wanafanyiwa affirmative action. Sisi watu wa Lindi na Mtwara mara nyingi tumekuwa maskini. Kiwango cha maskini Lindi na Mtwara ni kikubwa. Kitu pekee kingeweza kutusaidia ni zao la korosho. Leo mnataka kuliua. Sasa mheshimiwa, hili hatukubali kabisa.
Ni nonsense to remain here wakati korosho mnataka kuiua. Hatutakubali kubaki bungeni wakati bado korosho mnataka kuiua, hatukubali, kwa sababu ndio njia pekee ya kutokea wananchi wa Lindi na Mtwara. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mjadala ulioletwa wa kutaka kuja kubadilisha sheria, mnataka kuja kubadilisha sheria ili pesa mzichukue, mkae nazo, mpange lini tuwapelekee na lini tusiwapelekee. Ninapoongea kama labda hamjui, sasa hivi kuna maeneo korosho zimeanza kuokotwa. Mimi mwenyewe ni mkulima wa korosho, hadi nasema hilo. Nimekwenda shambani kwangu nimekuta korosho zimeanza tayari. Mpaka leo bodi hawana hata mfuko mmoja wa salfa, mfuko mmoja hamna wa salfa. Hizi korosho mtazipata wapi? Trilioni 1.3 ya fedha ya korosho mwaka jana mtaipata wapi? Mheshimiwa Mpango, uchumi wa aina gani huu? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tuseme, labda mtatuelewa kwamba katika swala la korosho fedha bilioni 210 ambazo zimebaki zilikuwa bilioni 200 na bilioni 210, 10 mmepeleka, bado bilioni 200. Fedha hii Mheshimiwa Mpango peleka. Peleka kabisa kabisa. Watu wakulima wa korosho hatukuelewi, hatutakuelewa maisha yote. Hii habari tunaongea mchana, wengine mpaka usiku tukilala tunaotea kwenye ndoto. Hii habari sio ndogo. Na unavyoiona hivi, mngekuwa mnajua kwa wakulima wanasemaje, wala msingekaa hapa mkasema, kwa sababu mimi nachokiona, kama mkishindwa kabisa mjue kwamba iko chama chenu ndo kinakufa kusini. Na we are very serious. Watu wa Lindi tuna historia hiyo ya kufanya hivyo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawaomba sana ili jambo mlitake very serious.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.